Niongoze, nifinyange mimi, nitakase,
Nifinyange, nitakase, nifundishe,
nifundishe Baba, niongoze, nifinyange Baba.
niongoze, nifinyange.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana. Karibisha marafiki. Invite your friends. Karibisha marafiki.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Invite friends. Invite, share on Facebook.
Ndivyo moyo wangu na zaidi wakutamani.
Share on Facebook. Karibisha marafiki na share kwenye Facebook yako.
Oh, Baba yangu, ninashuka mbele zako, mapenzi yako yatimizwe maishani mwangu Yesu.
Bwana anataka kutubariki tena leo. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus.
Usipolinda wewe mji, walindao wanafanya kazi bure.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
Oh, Baba, Baba, usipojenga wewe mji, wajengao wafanya kazi bure.
Hallelujah. Yes, God.
Nakutamani Yesu zaidi.
Hallelujah.
Kiu yangu, njaa ya moyo wangu, wewe ni Mungu wangu, mfalme wa moyo wangu, wewe ni kiu yangu, njaa ya moyo wangu, wewe ni Mungu wangu, mfalme wa moyo wangu, nitakase, nifundishe, niongoze,
Ja, wewe nitakase, nifinyange, nitakase, nifundishe, niongoze, nifinyange.
nitakase, nifundishe, niongoze, nifinyange.
Hallelujah.
Hallelujah, yeah. Asante Yesu.
Hallelujah, Baba.
Woo. Glory to Jesus.
Oh, hallelujah.
Hallelujah, glory to your name, Jesus.
Oh, hallelujah.
My God, my God.
Oh, Baba.
Hallelujah.
Oh, nifinyange mimi tena, nitakase Yesu.
Hallelujah. Asante Yesu.
Glory to Jesus.
Asante Baba yetu.
Karibisha marafiki, karibisha marafiki zako, share on Facebook, invite everybody.
Hallelujah. Hallelujah.
Karibisha kila rafiki unayemfahamu uliye naye kwenye Facebook.
Hallelujah.
Share kwenye Facebook.
Glory to Jesus.
Mungu atubariki leo na aseme na mioyo yetu leo, kwa sababu ni Mungu wa ajabu sana.
Hallelujah.
Ni Mungu ambaye anakuwa na neno la season, neno, ujumbe wa kipindi.
Hallelujah. Asante Bwana.
Ni muhimu sana uweze kuwakaribisha marafiki zako.
Hallelujah.
Bwana aseme nasi leo.
Amen. Na pia tunapenda kuwaambia kwamba aliyeimba huu wimbo anaitwa Angel Bernard.
Glory to Jesus. Yes.
Anaitwa Angel Bernard. Kwa hiyo ukitaka kupata CD zake, huu wimbo unaitwa Kiu Yangu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo mnaweza mkaenda nafikiri bookstore Tanzania, Kenya.
Yeah.
Amen.
Amen.
Mkapata. Lakini I want to talk to this Angel Bernard. God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
This song of yours inanibariki sana sana sana.
Yes.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Glory to Jesus.
Huu wimbo ni wa Angel Bernard.
Glory to Jesus.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Karibisha marafiki, karibisha marafiki. Tunataka kuzungumza habari ya Samsoni na Delilah.
Hallelujah.
Ujumbe wa muhimu sana. Tunakupatia dakika moja tena uweze kukaribisha marafiki. Hebu tuimbe pamoja kama unaweza kuimba pamoja nasi. Glory to Jesus.
Kiu yangu, njaa ya moyo wangu, wewe ni Mungu wangu, mfalme wa moyo
Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
Glory to Jesus. Glory.
Hallelujah.
Invite friends, karibisha marafiki wote ulio nao.
Glory to Jesus.
Bwana anataka kusema nasi leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mwokozi. Hallelujah.
Karibisha marafiki ulio nao, karibisha marafiki ulio nao. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Kama ayala hayatamanivyo maji, ndivyo moyo wangu na zaidi wa kutamani. Oh, Baba yangu, ninashuka mbele zako, mapenzi yako yatimizwe maishani mwangu Yesu.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Usipolinda wewe mji, walindao
Hallelujah.
Hey,
wanafanya kazi bure, kazi bure.
Yes, God.
kweli kabisa.
Hallelujah.
Usipojenga wewe mji, wajengao wafanya kazi bure.
Hallelujah. Hallelujah. Karibisha marafiki. Invite friends. There is a word from the Lord. Kuna neno kutoka kwa Bwana leo.
Nakutamani Yesu zaidi.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kiu yangu
Ya moyo
ya moyo wangu,
wewe ni
Mungu wangu,
Mfalme.
mfalme wa moyo wangu,
wewe
kiu yangu
taa ya moyo
ya moyo wangu, wewe tu Mungu wangu, mfalme wa moyo wangu, nitakase, nifundishe,
mfalme wa moyo wangu, nitakase, nifundishe, niongoze, nifinyange.
niongoze, nifinyange,
Oh Baba,
nitakase,
nitakase, nifundishe, nifundishe, niongoze, nifinyange.
nifundishe, niongoze, nifinyange.
Hallelujah.
Hallelujah.
Madabosola baba bandada baka.
Asante Bwana, barikiwe jina lako Jehova.
Sonda la manda bosulia bakuria baba. Mande de bosula baba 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 la bakasi.
Pewe sifa jina lako Mungu mwenye nguvu.
Sendila na manda de bokuria la baba baso.
Hakuna Mungu kama wewe, kimbilio letu na uzima wetu, faraja mioyoni mwetu.
Dele sukuli na mama mama dada baba. Glory to Jesus, glory to Jesus.
Haleluya!
Lesokona na madada baba.
Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo na mchana wa leo, katika jina la Yesu.
Glory to your name, Lord God. We magnify your name today. We thank you for who you are, mighty God.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa.
Nobody else but you, King of glory.
Haleluya!
Nobody else but you, King of glory.
Asante Bwana, tunakupenda.
We love you. We magnify you.
Ndiyo Bwana, ndiyo.
We praise you today. Wewe ni Mungu mwema.
Haleluya!
Tunakusifu leo.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakuabudu mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakukaribisha sasa katikati yetu.
Karibu, karibu Jehova, karibu Mungu mwenye nguvu, karibu Mungu waweza.
Sema nasi leo kwa jina la Yesu. Sema na watoto wako mtakatifu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tembea katika jina la Yesu, fungua katika jina la Yesu, huisha katika jina la Yesu, simamisha katika jina la Yesu, ponya katika jina la Yesu.
Gusa mioyo yetu Bwana kwa jina la Yesu. Sema nasi Roho Mtakatifu. We invite you, Holy Spirit, in the name of Jesus. We invite you, Holy Spirit, in the name of Jesus. In the name of Jesus, every power of darkness, every demonic spirit, every demon spirit, every witchcraft is formed against us, every spirit of witchcraft, every witchcraft that is formed against us, against you.
Ah, yes God, rababo shanda, haleluya. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu.
Tonight, in the name of Jesus, we send fire.
In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, we send fire to destroy every witchcraft.
Hallelujah. Hallelujah.
Kila uchawi unaotendeka saa hii, kila uchawi uliofanyika kukumaliza wewe, kutumaliza sisi, kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto na kwa damu ya Yesu, tunateketeza kwa moto uchawi, hata uchawi wa maneno, kwa jina la Yesu, uchawi wa maneno kwa jina la Yesu, tunaweka moto katika jina la Yesu Kristo.
Kata. Katika jina la Yesu. Osha. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hallelujah. Glory to your name. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa moto, katika jina la Yesu.
Manda baba hola baba basu.
Hallelujah.
Invite your friends, invite your friend. Karibisha marafiki, karibisha kila rafiki uliye naye. Leo lazima ukaribishe kila rafiki uliye naye. Bwana aseme na mioyo yetu leo katika jina la Yesu. Invite every friend you have in the name of Jesus. We glorify God. Mandela Baba. Glory to Jesus. We now Going to take too much time now. We're going to go straight to the word God has given us tonight. We're going to look at, tunakwenda kuangalia habari ya Samsoni na Delilah. Tunakwenda kuangalia habari ya Samsoni na Delilah. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Nnunu. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Nnunu. Mungu akubariki sana.
Amen, Pastor. Amen.
You are very, very beautiful.
Akubariki na wewe pia. Amen, Pastor.
Beautiful inside, beautiful outside.
Amen. Mungu akubariki na wewe, Pastor.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana.
Nakupenda.
Nakupenda sana. Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni ya leo na mchana wa leo. Kwa wale ambao ni mchana, jioni ya leo kwa ninyi ambao ni jioni. Tunakwenda kuangalia maneno ya Mungu kitabu cha Judges sura ya 16. Tutaanzia mstari wa kwanza. Tutasoma kidogo alafu tutakwenda mpaka mstari wa 16. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 16. The book of Judges chapter 16 verse number 1 to verse number 16. Kitabu cha Judges, Waamuzi, eh?
Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 16.
Sogea kidogo
Glory to Jesus. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Judges chapter 16 verse 1 to verse number 16. We're not going to read all the verses, but we're just going to read some of it. Hiyo ni habari ya Samsoni, inaanzia mbali, lakini tutasoma maneno machache kutoka kitabu hicho cha Judges sura ya 16. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wewe kuwepo. Tunakupenda sana. We love you. We thank God for you joining us. Thank you so much from the bottom of our hearts. We thank God you have joined us tonight.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Thank you for those of you who are joining us this afternoon. God bless you. Mungu awabariki sana. We're going to look at the scripture. I'm going to have Mama say hello to you, and then we're going to read the scripture. Karibu Mama, wasalimie watu.
Amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu, tunawapenda sana. Kitu kimoja ambacho naweza kusema, hakuna kiongozi ambaye hafatwi.
Come on.
There's no leader if you don't have a followers.
Come on.
You can't be a leader if you don't have followers.
Come on.
So you make us leader when you follow us.
Thank you, Jesus.
Amen. And we know that Mungu ametuchagua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu hatuwezi kuwa watumishi kama hatuna wale tunaowachunga au wale ambao tunawafundisha au wale ambao wanakubali mafundisho yetu na wanakuwa katika mafundisho yetu, ndipo unapoweza kuitwa baba wa kiroho au mama wa kiroho.
Glory to Jesus. Come on. That's right. Kweli. Hallelujah. Hallelujah.
Wengi mnatuandikia, mnatuambia jinsi mnavyotupenda, mnatuandikia jinsi ambavyo mnafurahia mafundisho yetu.
Ndio. Ndio.
Mungu awabariki sana.
Sana.
We don't have words that we can explain ambao mnaweza mkaelewa jinsi ambavyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Kabisa. Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana, and I believe one day tutaweza kuonana na mmoja mmoja wenu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to Jesus. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 16. Judges chapter 16 verse 1 to verse number 16. We're going to read just a few verses there. The Bible says from the New King James Version, Now Samson went to Gaza and saw a harlot there, and went in to her. When the Gazites were told, Samson came here, they surrounded the place and lay in wait for him all night at the gate of the city. They went quiet all night, saying, In the morning, when it is daylight, we will kill him. And Samson lay low till midnight. Then he arose at midnight, took hold of the doors of the gate of the city and the two gate posts, pulled them out, bar and all, put them on his shoulders, and carried them to the top of the hill that faces Hebron. Ngoja tusikie Kiswahili kinavyosema, alafu tutazungumza kwa sababu muda unazidi kwenda. Karibu mama.
Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Aha. Aha. Aha.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, Wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua.
Ndio. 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 Ndio.
Basi Samson akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
Aha. Ndio. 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 Come on. Ndio. Ndio. Tutaishia hapo. Ni habari nzuri. This is a beautiful, wonderful, wonderful story that we learn so much from this scripture, from this story, the life of Samson.
Mm-hmm. Mm.
Ni habari nzuri ambayo tunajifunza mengi sana, mengi sana kwa maisha ya Samson Delilah.
Mm.
Lakini leo tutagusia tu vitu vichache ambavyo ni muhimu tukumbushane kama watu wa Mungu.
Amen.
Cha kwanza, Samsoni akaenda Gaza,
Mm.
akamwona mwanamke kwenye nyumba moja, akamfuata, akaingia kwenye ile nyumba. Na alivyoingia kwenye ile nyumba, kumbuka, sio mwanamke alimfuata Samsoni, Samsoni ndio aliingia kwenye ile nyumba. Kuna mahali ambapo sisi watu wa Mungu tunaingia, hatupaswi kuingia. Kuna mahusiano tunalazimisha, hatupaswi kulazimisha, kwa sababu huko ndiko kuna mtego. Samsoni hakuingia kijinga kijinga, alivutwa, macho yalivutwa, moyo ukakubaliana na kilicho macho yalichokiona, akili ikafuata. Kwa hiyo macho, akili na moyo vyote vikashirikiana. Moyo wa mwanadamu, akili ya mwanadamu, macho ya mwanadamu vikashirikiana kusapoti tamaa iliyokuwa inatoka ndani ya mwili. Ni vizuri sana tuwe waangalifu tunavyoishi maisha kama watu ambao tumempa Yesu maisha yetu. It's very, very, very important for us as children of God to be very careful with what our flesh desires. Ni muhimu sana sisi watoto wa Mungu kuwa waangalifu na yale ambayo miili yetu inatamani. Si kila kitu ni cha kufuata. Hata kama mwili ukitamani, lazima kuwe kuna kitu kingine au nguvu nyingine ambayo inaweza ikakamata akili yako, ambayo inaweza ikazidi mawazo yako, ikazidi nguvu ya macho yako, ikazidi nguvu ya akili yako, ikazidi nguvu ya moyo wako kwa binadamu, ikasimamisha hatua ambayo macho, akili na mwili vingeshirikiana. Macho, akili na moyo vingeshirikiana kwenda kukuingiza kwenye kitu ambacho kitaua maisha yako. Tumejifunza Jumapili na leo tunarudia destiny killers. Unatumbukiza maisha yako kwa kitu ambacho kitakata maisha yako kabla ya wakati wa Bwana. Kitakata. Tena leo napenda nigusie kidogo kwamba not only kuna destiny killers, lakini kuna destiny delayers. Ninaita delayers. Kama hakuna Kiingereza cha hivyo leo, basi unakipata. Delay ni kucheleweshwa. Delayers kwangu ni wanaokuchelewesha. Unaweza kuwa na destiny ambayo Bwana anakupeleka, lakini kukawa ukaruhusu mahusiano au ukaruhusu watu au vitu au shughuli au kazi ambayo inakudelay kwenda kule ambako Bwana anakupeleka. Ni kwa sababu shetani kama simba au ngurumae anatafuta tafuta mtu kabla ya kukumeza akuteke kwanza. I'm going to allow Pastor Dono to speak kwa sababu tunataka kumake sure kwamba kila ambacho Bwana ameweka mioyoni mwetu unakisikia. Bwana anatupenda, anapenda tusiangamie, anapenda tumjue, anapenda tujue kumsmell shetani anapoingia katika maisha yetu.
Ndiyo,
Tunafanya makosa kama wanadamu, lakini lazima somewhere Roho wa Bwana akushitue.
ni kweli.
Mungu atusaidie sana. Karibu mama.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen. Powerful pastor. Oh, nitaongezea hapo kwa pastor kwamba Biblia inasema kwamba mtu huvutwa kwa tamaa zake mwenyewe akidanganywa.
Sondala baba. Glory to Jesus. Ndio. Ndio.
Tarudia tena, mwanadamu huvutwa Na tamaa zake mwenyewe akidanganywa.
Ndio.
Yaani kwenye tamaa zako we mwenyewe, kwenye tamaa zangu mi mwenyewe, kuna udanganyifu.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Biblia inasema kwamba be the doer of the word. Can we say something about our word, Pastor?
Come on. Come on.
Anasema James 1:22. Can you open quickly, Baba?
James 1:22.
James 1:22.
Okay.
Kuna kitu I want to share with you.
James 1:22.
22. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Endelea kuzungumza wakati nakutafutia hii.
Kwenye desire zetu, our own desires zina deceiveness ndani yake.
Ndio.
Na kwa sababu we have a nature, a sinful nature, our heart huwa ina bend kwenye sinful nature.
Jesus.
Na ndio maana there's a spirit, body and soul. We are so good in training our mental, our physical. That's why we go to school.
Ndio.
Hauzaliwi ukakaa miaka 30, you don't go to school.
Come on.
Why? Because you educate your mental, you educate you educate your soul.
Unaelimisha mind yako.
Unaielimisha. So when a person ambaye hakwenda shule akikaa na watu ambao wameenda shule, wanasema huyu hakwenda shule, kwa sababu kuna vitu unakuwa una miss.
Come on. Jesus.
Kwa hiyo somehow you are so educated in the natural, but most of the time we don't educate our spirits.
Come on.
We don't educate our spirits.
Come on.
And it's very important to educate our spirits because when we die, your spirit will not die.
Jesus.
Your body, your natural will die. So every education that you earn on earth,
Kila elimu unayoipata duniani itaishia hapo hapo.
it will end there. Kwenye grave.
Come on.
So when it end kwenye kaburi, education ambayo ume earn duniani, kwa maana nyingine, we will be clever when we educate our spirits.
Ndio. Ndio. Tutakuwa wenye akili nyingi tunapoweza kuelimisha roho zetu.
Ni ajabu sana kwamba mwanadamu
Strange that a human being
anaweza kuwa yuko educated enough,
may be ameelimika sana,
lakini akaingia kwenye nguvu za giza,
but still may find himself going towards evil powers.
kwenye witchcraft. Anakwenda kutafuta nguvu kwenye nguvu za giza, anakwenda kutafuta nguvu kwenye wachawi, anakwenda kutafuta nguvu kwenye satanistic power.
Come on.
Kwa nini? Kwa sababu even if you're educated, even if you accomplish a lot of things, your spirit
Ndio. Ndio. Jesus. Jesus.
needs something from God. Your spirit needs food.
Come on.
Kwa nini?
Jesus.
Kwa sababu spirit yako haiwezi kukaa empty.
Jesus.
That's why you cannot allow to educate your children only to the natural education. Because when we come in the spiritual realm, your kids will be...
My goodness. Lambanda bosokalaba. Shelia na mababas. Come on.
Hauwezi kuwa ni mtu ambao una educate watoto wako elimu ya kawaida.
Naelimisha watoto tu. Come on.
They'll become doctors, lawyers, they'll become powerful people on earth.
Come on.
But there was a time will come, they won't be able to fight with the devil.
Jesus. There will be time. Yes, God.
They won't be able to fight with the things in the spiritual realm.
Yes, God. Come on. Come on.
So when we educate our children, or when we educate ourselves, as the way we educated ourselves in the natural, we have to educate ourselves in the spirit.
Jesus. Come on. Hallelujah.
So the Bible says in James 1:22.
Kwa hiyo Biblia inasema kitabu cha Yakobo sura ya 20.
Read for me, Baba.
Yes, ma'am. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 anasema habari ya kuwa watendaji wa neno.
Jesus. Yes.
Anasema hivi, but be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves.
Aha. Rudia tena, Baba.
But be ye doers of the word and not only hearers, deceiving your own selves.
I love that part, deceiving your own self.
Come on. Come on.
Hakuna kitu kibaya kama kudeny the truth.
Haha. Kwa Kiswahili nasema iweni watendaji wa neno na si
Wasikilizaji,
wasikilizaji tu, mkijidang wenyewe.
huku mkijidanganya wenyewe. Kwa maana, hallelujah, when you hear the word of God,
Jesus. Come on.
when you know the word of God, and you do half of it, you lie to yourself.
Come on, mama. Jesus.
When you know
Jesus.
Kusengenya ni dhambi.
Come on.
When you know
Jesus.
this and that is sin before God.
Ukiwa unajua kusengenya ni dhambi, ukiwa unajua hiki na kile ni dhambi,
If you know fornication is sin
ukiwa unajua kwamba uzinzi ni dhambi na unafanya, unajidanganya.
and you do it, you lie to yourself. Let's park there.
Hebu tupaki kwanza hapo.
Why do we lie to ourselves?
Ni kwa nini tunajidanganya jamani?
And then when we lie to ourselves, tukikamatwa,
Na tunapojidanganya, when we are caught,
kwa sababu we walk, tunasema kwamba tunampenda Mungu
we say we love God
na tunasema ya kwamba tunamfuata Mungu,
and we say we follow God,
lakini kuna vitu tunavifanya against the word of God.
but there is something that we do that viko kinyume na neno la Bwana.
And I'm not talking about the things you don't know.
Na sizungumzi vile ambavyo huvijui,
I'm talking to the things that you know.
nazungumzia vile unavyovijua.
And when they caught you,
Na unapokamatwa,
unakuwa adui wa wale waliokukamata.
you become the enemy of those that caught you,
Without knowing, you fool yourself.
bila kujua kwamba unajidanganya mwenyewe.
Why? Because those things will destroy you.
Kwa nini? Kwa sababu hivyo vitu vitakuharibu wewe.
Vinaondoa the joy of your salvation.
They take away the joy, furaha ya wokovu wako.
The people used to respect you,
Wale ambao walikuwa wanakuheshimu hawatakuheshimu tena.
they will not respect you no more. Not because they don't want to respect you, lakini you fail to present yourself in the proper way.
Sio kwa sababu hawataki kukuheshimu, ni kwa sababu ulishindwa kujiweka katika njia ambayo inapaswa.
So you will end up to find a group
Kwa hiyo unaishia kutafuta kakundi kako, kakundi ambalo utaweza kulidanganya halafu liweze kukusupport unachokisema.
that will support you. You look at the people, wale ambao wako weak,
Unaangalia angalia those that are weak, wale ambao ni udhaifu, wale ambao hawana macho ya rohoni, wale ambao hawakujui, unakwenda unawadanganya.
the one that they don't have a spiritual eyes. You're going to lie to them. Why?
Why? Kwa nini?
Because you hide what you have done.
Kwa sababu unaficha ulichokifanya.
Jesus, I'm talking about the power
Yesu tusaidie. Nazungumza kuhusu nguvu ya roho yako.
of your spirit. Roho ya Mungu, Mungu ana roho.
God has a spirit.
And a human being has a spirit.
And na mwanadamu pia ana roho yake.
Sasa Mungu anapoingia ndani ya maisha yako,
When God comes into your life,
anachukua roho yake ambaye the Holy Spirit,
he takes his spirit, the Holy Spirit.
anaiweka ndani yako.
He places that spirit in you.
And anataka his spirit
Now, and God wants his spirit iweze kuizidi roho yako.
he overtake your spirit. Mnanipata?
Are you with me?
So what do we see here?
Kwa tunachokiona hapa,
Unapokuwa roho anapoishi ndani yako,
when the Spirit of God lives on the inside of you,
unapo fail to do the will of God.
unaposhindwa kufanya mapenzi ya Mungu,
And when I say the will of God, I mean the word of God, because before you know the will of God, you have to know the word of God.
nasema mapenzi ya Mungu kwa sababu kwanza kabla hujaweza kufanya mapenzi ya Mungu inabidi ulijue neno la Mungu.
Kwa sababu hauwezi kujua the will of God before,
Because you will not know the will of God, hautajua mapenzi ya Mungu before you know his word.
kabla haujajua neno lake. Neno lake
His God's word inafunua mapenzi ya Mungu.
lina reveal his will. For example, what is your purpose on earth?
Kwa mfano, malengo yako duniani ni nini?
The purpose of you to be born on earth,
Malengo yako ya wewe kuzaliwa duniani utayajuaje?
how are you going to know your purpose? Everybody, kila mtu aliyezaliwa duniani
Kusudi lako utalijuaje? Everybody that's born on earth
amezaliwa kusolve problem fulani.
is born to solve a certain problem. Amezaliwa kuweza kutatua matatizo fulani.
Sasa naomba nipige Kiswahili bila Kiingereza.
You go ahead, mama.
Kila aliyezaliwa duniani
Ndio.
umezaliwa ili usolve tatizo fulani.
Come on.
Hatujazaliwa wote kuwa madaktari, kwa sababu kama tukizaliwa wote kuwa madaktari,
Come on. Come on.
kunatakiwa kuwe na lawyers.
Jesus.
Kwa maana nyingine, kila aliyezaliwa duniani kuna purpose, kuna kusudi ambalo umezaliwa duniani.
Ndio.
Umezaliwa ili usolve tatizo fulani.
Come on.
Kwa hiyo mchungaji amezaliwa ili kusolve spiritual side, ili kukusaidia kutembea katika roho.
Ndio. Ndio.
Daktari amezaliwa ili kusaidia your body to get healing.
Ndio. Ndio.
Lawyer amezaliwa ili kukusaidia kwenye cases mbalimbali.
Ndio.
Actually, pastor, umezaliwa ili kuhelp people not to go to hell. So if I put properly.
Jesus. Come on.
So how do you know your purpose?
Come on.
When you hate something, that is your purpose.
Ha.
You were born to deal with that.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
I have a sister. Jina lake my friend anaitwa Boke Kirigiti.
Jesus.
Yeye anasumbuka akiona watoto wadogo wanafanyiwa ubaya.
Jesus.
Akiona watoto wanarepiwa.
Jesus.
Akiona watoto wanafanyiwa ubaya. Kwa hiyo she was born for that.
Come on. Come on.
That's why when she looked at those circumstances, anasikia ina irritate.
Come on.
Do you understand what I'm saying? When you look at something, when you look at my daughter is anaitwa Dorin.
Yes.
Yeye anybody ambaye ameonewa, Dorin will jump on that thing without even thinking.
Jesus. Come on. Come on.
Sometimes you have to tell Dorin, don't even enter. Anasema no, mtaanza kwenda Walmart, mtu dukani mtu ameonewa. Dorin anataka kuingia.
Come on. Ndio.
Kwa hiyo unauona uloya ndani yake, unauona advocate ndani yake, unamuona mtetezi yumo ndani yake.
Ndio. Wanasheria. Utetezi, utetezi, tabia ya kutetea.
Kwa hiyo leo hatuwezi kukaa tunamsema Pastor Nunu, Pastor Nunu kila siku anaongelea dhambi, because we were born for that.
Tafuta haki. Hallelujah.
Those are preachers wamezaliwa kwa ajili ya kuteach faith.
Sukula madaba. Come on.
And when they teach you faith, you hold on that faith and you will get that thing.
Jesus.
Why?
Jesus.
Because you were born. They were born for that.
Jesus. Come on.
Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
Let's go. So, before we go deep in the Christianity, we have to understand the holiness and the character of God.
Come on.
And it doesn't mean that we will become right all the way.
Hallelujah. Come on.
But God has a way of cleanse us every day.
Ndio.
That's why anasema we have to be a doer of the word of God.
Ndio. Hallelujah.
Kwa nini? Msipokuwa doer of the word of God, you'll be deceiving yourself.
Jesus.
Mtu ambaye ni mwizi, kwa sababu anajua wizi ni dhambi, lazima aibe wakati wengine hawapo. Let me repeat again. Mtu ambaye ni mwizi na anajua wizi ni dhambi, lazima aibe.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu he has to protect his image.
Come on.
He has to protect his image with any cost. He has to protect his image.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo anapoiba lazima watu wengine wasiwepo.
Tusaidie Yesu.
That's why we have a lot of things we do when people that we respect, they're not there.
Jesus.
Because we want to have this picture. Weka picha ambayo itakuchora this way and you are not that way.
Come on. Come on.
That's why we have trouble with God.
Jesus.
Because when we go to God, sisi ni watu wengine.
Ha.
When we go before people, ni watu wengine. So the Bible is talking about the truth will set you free.
Come on.
Until you get to the point that you tell yourself, I have to be truthful to God and men.
Come on.
The Bible talks about Jesus himself. Aliplease watu na Mungu.
Come on.
Alimplease Mungu na wanadamu.
Come on.
Kwa hiyo anything we do privately and we think that it will not come openly, we lie to ourselves.
Jesus. Jesus.
And the Bible says we deceived ourselves.
Come on. Mungu tusaidie.
So before God put us in shame, many times anatuwarn and kutuwarn and kutuwarn.
Jesus.
So let's back to Samson. The story of Pastor Donis. Let's go to
So you find unamkuta Samsoni, and this is powerful, mama. I wanted you to just continue because you are just touching, unazungumza vitu vya muhimu sana.
glory to God.
Deceiving ourselves.
Ndio.
Tuko makanisani.
Kwa sababu sio kama Samsoni alivyokuwa na Delilah. Hakujua kama God doesn't want this.
Alijua.
He knew. And the bad thing is was he was so anointed in all Israel.
Alijua. Jesus.
Kulikuwa hakuna mtu kama Samsoni.
Jesus.
Hiyo inakuonyesha kwamba even we that we call Christian, we are not immune with sin.
Masondala baba.
We are not immune with evil desires.
Come on.
That shows us, even us that we call ourselves Christian, we are not immune.
Come on.
Hatuna chanjo ya kulindwa kwenye kufanya maovu.
Come on.
Kwa nini?
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu uovu unatoka ndani yetu.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Biblia inasema ya kwamba the devil, shetani hakuweza kumharibu Yesu kwa sababu inside of Jesus hakuwa na uovu.
Come on. Come on. Come on.
Biblia inasema kwamba anasema kwamba kitu kinachotuharibu sisi is inside.
Come on. Ndio. Come on.
The enemy of outside hawezi kukudestroy kama the enemy of inside.
Come on. Wandani. Come on. Come on.
Anaweza kukudestroy because He knows you. He knows your movement. He knows what you desire.
Ndio.
He knows your friends.
Ndio. Ndio.
So he can destroy you really well when he is inside and you can recognize.
Ndio. Come on.
Because you will be looking at outside people and say, who is destroying me?
Jesus.
Who?
Tusaidie Yesu.
Without knowing is among you or inside of you.
Tusaidie Yesu.
So we see here, Pastor nitakupa upik.
Tusaidie Yesu.
So tunaona hapa Samsoni haikuwa watu wa nje waliomharibu.
Come on, go ahead, mama. Ndio.
Desire alizokuwa nazo yeye mwenyewe ndani yake
Come on.
ndizo zilimweka kwenye trap.
Jesus.
People will not destroy you. How many people want to destroy us, jamani?
Eh.
People talked about you. Ulikufa, uliharibika. Lakini the desires that is inside of ourselves, when they reveal itself outside, them desires, people are using them desire to destroy us.
Come on.
The Bible talks about the devil himself. Biblia inasema ni accuser wetu, mshtaki wetu.
Ha. Ndio.
Kwa hiyo anasubiri when you do something that is not right, even if you didn't do in front of people, you have done that privately.
Ndio. Ndio. Come on.
The enemy will go to God and say, you know, see your child.
Come on.
You see, your child has this identity to you.
Jesus. Tusaidie mtakatifu. Come on.
You know the way we have easy nini, driving license.
Ndio.
When we show to police an ID, anajua kama wewe ni Donis, anajua kama mimi ni Nnunu.
ID, yeah. Ndio. Ndio.
Lakini the devil when anaenda kwa Mungu, anamwambia see, hii identity. Huyu anakudanganya huyu, anakuchezea huyu.
Come on.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe, shetani mwenyewe anamwogopa Mungu na kutetemeka.
Ha.
Huyu unamwona huyu. So tunaona jinsi ambavyo Samson hakuwa mwangalifu na desire zake mwenyewe.
Ndio.
Endelea pastor.
Kwa hiyo tunasikia habari nyingi sana kuhusu Samsoni, lakini tunataka tu kukukumbusha kwamba we have a destiny that God has already created.
Yes.
God set it for you. Kuna mahali Bwana alishakuandalia ambako anaona na anataka ufike.
Ndio.
Shetani hajui, anahisi tu, anahisi tu, na anajua tu kwamba ukimfuata Mungu sana utaishia kuzuri.
Jesus. Ndio.
Shetani anajua kwamba ukimfuata Mungu sana utaishia kuzuri, kama anaweza akakukata mapema, amekata kule ambako Bwana anakusudia kukupeleka.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Na watu tunaowaruhusu kwenye maisha yetu lazima tuwe watu, hata kama let me, ngoja nikukumbushe leo, let me remind you today, let me remind you today. Na kama hujashare on Facebook, I want you to go ahead and share right now. Share this on Facebook. Kama hujashare kwenye Facebook, go ahead, share kwenye Facebook sasa hivi. Alafu kama hujakaribisha marafiki, umeingia tu hujakaribisha, hebu karibisha marafiki hata 10 hivi, 20. Karibisha everybody. Kuna watu wanatakiwa kusikia tena. Ninyi wengine uko connected na watu fulani, unasikia wanakuteta na hujui namna ya kuambia. Nimejifunza kitu kwamba kuna wakati mwingine unakuwa huna ujasiri wa kumtumia mtu ukweli wake, anakuchezea chezea, huna namna ya kumtumia ukweli wake. We're gonna do that for you leo. Tutafanya kwa ajili yako leo. Kuna watu lazima, hata kama umekaa urafiki nao muda mrefu, lazima unarudi kwenye maombi. Mama, do you hear me?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Rudi kwenye maombi, mwambie Mungu, hebu nifunulie, kuna kitu sikijui kuhusu sister so and so, kuna kitu sikijui kuhusu brother so and so, kuna kitu sikijui kuhusu mtu fulani. Baba, naomba unisaidie nisiendelee mbele nikazidi kufungua moyo wangu kwa mtu ambaye atanimaliza. Samsoni akakaa na Delila. Delila, maandiko yanasema kwamba Wafilisti, wakuu wa Wafilisti wakamjia waliposikia tu kwamba yuko na Delila yuko na Samsoni, wakamjia Delila, wakuu wa Wafilisti, wakamwambia, tunamtaka huyo muha, tutakupa hela vipande 1,100. That's what the Bible says. 1100. Delila hakuwa anajua kwamba kuna pesa itakuja kwa yeye kuconnect na Samsoni, lakini aliposikia tu pesa Akamsahau Samsoni, akasahau mapenzi, akachange.
Hey! Hey. I'm telling you.
Wakati Samsoni amefocus kwenye mapenzi, Delila amefocus kwenye pesa.
Kwenye mapenzi, hey. Kwenye desire za moyo wake.
Come on, come on, come on somebody.
Hey, Jesus.
Ndio maana lazima uinvite your friends, lazima ukaribishe marafiki hapa wasikie habari hii.
Jesus.
Samsoni amefocus kwenye mapenzi, Delila amefocus kwenye pesa na kufanikisha yale ambayo anaona ni kwa ajili ya faida yake. Samsoni hajui masikini. Kufupisha habari, hawa wakuu wa Wafilisti hawakuwahi kuwa na interest na Delila hata siku moja. Hawa wakuu wa Wafilisti, hao wakubwa, watu wenye pesa zao, hawakuwaga na interest na Delila hata siku moja. Waliposikia kwamba ameconnect na interest yao, kwa sababu interest yao ilikuwa ni Samson.
Hey. Pastor, naomba hold up hapo.
Go ahead mama, go ahead.
Hey, Jesus, Jesus.
Mande bosuka la manda baba solo dayaba, kwa jina la Yesu.
Ngoja niwakumbushe watu wa Mungu.
Invite your friends, come on, invite your friends, share on Facebook.
My Jesus, my Savior, my Redeemer, my Counselor, Jesus.
Hallelujah. Sokondo la bayaba.
Who do you trust?
Jesus,
Wewe unamwamini nani?
Jesus.
Na yule unayemwamini anamwamini nani?
Come on somebody, come on somebody.
Who do you trust?
Jesus. Come on somebody.
And the one that you trust anamtrust nani?
Jesus.
Kwa kawaida inakuwa hivi, mimi naweza kuwa na rafiki.
Ha. Ndio mama.
Let's say Jane ni rafiki yangu, pastor.
Ndio.
Namwambia siri yangu.
Ndio.
Lakini namwambia rafiki yangu, naomba usimwambie mtu.
Ndio.
Lakini yule Jane naye ana best friend wake.
Come on sasa mama.
Na yeye ana mtu ambaye anamwamini.
Jesus tusaidie.
Kwa hiyo yule Jane naye ataenda kumwambia best friend wake
Tusaidie mtakatifu. Yesu wangu.
hivi na hivi na hivi, lakini usiseme.
Yesu.
Jane anasema usiseme kwa sababu ameniambia, lakini amesema nisiseme.
Jesus. Jesus.
Mbaya zaidi, Jane akiwa ana urafiki na mtu ambaye ni adui yangu mimi sasa.
Jesus.
Sijui niwaelezeni watu wa Mungu. Yaani mimi nimemwamini Jane, lakini Jane naye ana best friend wake.
Come on.
Inakuwa worse kama rafiki wa Jane ni adui yangu mimi.
Jesus.
We Christian, we have to hold the knowledge and understanding of God.
Mungu tusaidie.
Mungu hana nia sisi tuangamie.
Mungu tusaidie.
Mungu hana nia sisi tupotee.
Mungu tusaidie.
Lakini our ignorance, kutokujua kwetu, na not only kutokujua, kudharau.
Ha. Ndio. Ndio. Mungu tusaidie sana.
I just love Mark Murdock.
Ndio.
Alisema siku moja kwamba yani watu wangekuwa wanawasikiliza watumishi wa Mungu, Mark Murdock, au watu wangekuwa wanawasikiliza wachungaji, kuna vitu watu wasingeingia.
Mike huyo. Ndio. Mungu tusaidie sana.
Anasema yeye wakati anaoa watu wengi walimuonya, wakamwambia ni mwanamke mzuri lakini sio wako.
Jesus. Wachungaji walimuonya.
Wachungaji
Wachungaji walimuonya Mike Murdock.
walimuonya. Wakamwambia kwamba huyu mke ni mwanamke mzuri lakini it's not yours.
Ndio. Ndio. Mungu wetu.
Lakini Mark Murdock akamuoa.
Jesus.
Lakini sasa walikuja wakapata divorce.
Jesus.
One of the things alikuwa anasema I wish watu wangeweza kusikiliza watumishi wa Mungu.
Mungu wetu.
Anasema kama anajisema yeye na yeye ni mtumishi wa Mungu sasa hivi mkubwa. Anasema kama ningesikiliza watumishi wa Mungu nisingeingia kwenye mambo mengi sana ambayo leo ningerudishiwa kurudishiwa maisha yangu ningeyakwepa kabisa.
Ndio. Jesus, Jesus. Jesus.
Lakini the enemy anafanya mpaka tunajikuta watumishi wa Mungu ni adui.
Jesus.
Yaani mtumishi wa Mungu anakuwa mtumishi wa Mungu pale tu anapokuambia salama, pale tu anapokuprofesaia you will live, pale tu anakuprofesaia this and that which are good. The day akija kuprophesy you have sinned against God and you have to repent, anakuwa your enemy.
Sio mtumishi wa Mungu tena kwako.
My goodness.
As long God boss.
Na mnadea kukaa kikundi kuanza kumsema the same mtumishi wa Mungu, amewaombea, amewasaidia, ndoa zenu zimesimama.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mnadea kusimama kuongea kwa sababu tu amegusa pale ambapo wewe hutaki apaguse.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na kweli tunajifikiria akilini mwetu kama Mungu atanyamaza, maana Mungu yeye ana keep siri.
Kwa jina la Yesu.
We have to learn to fear God.
Kwa jina la Yesu.
Continue with Samson.
Samson akiwa hajui kwamba tayari Delilah ameconnect na watu ambao hawana interest na yeye Delilah, wana interest na Samsoni.
Jesus. Jesus.
Wakati mwingine unaweza ukapata rafiki ambaye ni destiny killer, lakini ni destiny killer kwa sababu tu yeye ameconnect na hasa wanaokutafuta.
Exactly.
Yeye sio kwamba anataka kukuua.
Aha.
Yeye amekupenda wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke.
Aha.
Delilah alimfurahia Samsoni. Delilah hakuwa na mpango wa kummaliza Samsoni. Ukisoma maandiko umetulia.
Very true, very true.
Hakuwa na hiyo habari. Alikuwa mwanamke ambaye ni anapenda vituzi.
Very true.
Unaona? Sasa yeye Delilah akaconnect na wauaji.
Ndio.
Wakati mwingine wakampa idea.
Wakampa idea.
Wakati mwingine unaweza kuwa na rafiki mzuri sana, ukaconnect na rafiki mzuri, tuseme hivyo kwamba Delilah alikuwa mtu mzuri, lakini huyo uliyeconnect hana hofu ya Mungu, hana Mungu ndani yake. Kwa hiyo yeye pia anaweza akaconnect na wauaji wako.
Ni kama mimi hapa nimeolewa na Pastor Donis.
Hasokolana babasi masanda la baba.
One day I was so shocked. Nilikuwa nimekwenda kutembea kwenye nyumba ya mtu mmoja.
Jesus.
Kulikuwa kuna mzigo wangu umetoka nyumbani, kwa hiyo nikawa nimeenda kutembea kwenye nyumba yao ili waweze kunipa huo mzigo.
Jesus. Sikiliza. Sikiliza.
Nilipokuwa nimefika kwenye ile nyumba, yule bwana akajifanya kwamba Roho Mtakatifu amempanda.
Sikiliza. Sikiliza.
Akawa ananitolea unabii, anasema unajua Bwana anasema yani ile siku tu uliolewa na Donis, yani ndio hapo hapo huduma yako ilikufa.
Sikiliza. Sikiliza. Come on now.
Hey!
The devil is a liar.
Hey!
The devil is a liar.
Anasema ananipa unabii sasa.
Katika jina la Yesu.
Kwamba ananena. Sasa sikuweza kuelewa kama ile nena ni ya mbinguni au ni ya kuzimu.
Come on.
Lakini alinena nena kidogo hapo akasema siku ambayo ulijoin na Donis, Mungu anasema ndio siku ambayo huduma yako ilikufa.
Jesus. Wewe. Jesus.
Nilipotoka kwenye ile nyumba, unajua nilimwambia nini Mungu?
Come on.
Ili neno alilolisema hili.
Come on.
Ili neno hili lisiende kwenye ground bila kuota.
Jesus. Jesus. Come on. Ha!
Nilisema hili neno amelitamka kwenye familia yangu lisiondoke bila kwenda kwenye ground likaota.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baada ya mwaka mmoja ndoa yao ilikuwa imekufa.
Kwa jina la Yesu.
Unajua kwa nini? Kwa sababu aligusa pale ambapo hapashi kugusa.
Kwa jina la Yesu.
Haya anapohosha.
Kwa jina la Yesu.
Watu wa Mungu mnanisikia?
Soka. Kwa jina la Yesu.
Alikwenda kugusa pale ambapo hapaguswaji wala hapaguswi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa maana Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Kwa jina la Yesu. Sondo la mama mama manda babosu. Tenganishe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaendelea kumfuata Mungu, umeongea kitu ndo kimetrigger what I'm saying right now.
Jesus. Come on mama, come on mama, come on.
But wakati Samsoni, thank you Jesus, ameungana na Delilah.
Come on. Ndio.
Samsoni alikuwa ajui kama Delilah atamuua, na wala Delilah hakuwa anajua kama atakozi kifo cha.
Ndio. Cha Samsoni.
I've experienced in my city. And you know, I'm a worldwide preacher.
Jesus.
So there are some things I will say it.
Sikiliza. Sikiliza neno la Bwana.
I will say it because I'm not belong to All Nation Breakthrough.
Tunakuamsha usingizini, sikiliza.
All Nation Breakthrough is a part of my ministry, but it's not my main.
Selete kelila mama mama ndaba. Katika jina la Yesu.
So I've realized and I've learned.
Sikiliza, sikiliza.
I'm living here in Columbus, Ohio.
Ndio, ndio.
There are some people wanted to join me na Pastor Donis.
Come on.
And they experience the sweetness of our ministry.
Come on.
But once they join with them that hate us, you will see that person, the same person, he used to love you, respect you, to follow your teachings.
Once they allow, anaanza kuchange, anaanza kukukagua.
Anaanza mambo yake. Kwa nini? Ukiona hivyo, maana yake nini? Ameanza.
Katika jina la Yesu.
Anawasikiliza wanaokuchukia na anakusikiliza na wewe mwenyewe.
Katika jina la Yesu.
Na the enemy anapofanya kazi, the voice of the devil always is very loud.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sokondo masala baba.
The voice of the devil is very loud.
Katika jina la Yesu.
And the Bible says he will set us free, the word of God.
Katika jina la Yesu. Hallelujah.
So when we come to you and preach to you, I got to preach the whole truth.
Hallelujah. Hallelujah.
Even if I'll come Sunday and you'll be mad at me at church.
Hallelujah. Glory, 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 glory.
Utakuwa umekasirika, Pastor Nunu alisema mimi. I don't care about that.
Come on, come on, come on. Come Masakana la baba.
One thing that I care the most is to do the will of God the way it is.
Come on, mama.
Glory to Jesus.
Come on, mama.
Let's talk.
Come on.
So, walimfuata Delilah kwa sababu walijua Delilah yuko na link na kama vile ambavyo adui zetu wanaweza wakalink na watu tunaowapenda na kutaka kutu destroy.
Yes. Ndio. Na Samsoni. Ndio. Ndio.
Yaani unaona mtu ambaye anakuja alikuwa na respect your ministry, anakupa mashauri, unajua wewe ministry yako unatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi.
Ndio. Tusaidie Yesu.
Amekwenda kumsikiliza adui.
Tusaidie.
Since when adui yako akakushauri mema?
Katika jina la Yesu.
Since when your enemy will come and tell you things that will cause you to go forward.
Masokole na mama mandadadabo. Jesus save us.
Napata ukichaa wa Kristo.
Tusaidie, tusaidie Yesu.
So listen, that's why Jesus himself alikuwa amewachagua wanafunzi 12, lakini alikuwa aware kama mmoja alikuwa ni devil.
Tusaidie. Come on. Ndio. Ndio. Come on.
Alikuwa aware, sio kama he wasn't aware.
Come on.
He was aware. I will tell you why.
Ndio.
Because Jesus, the Spirit of God was living inside of him.
Ndio.
And Jesus is a trinity of God.
Ndio.
So there's a God, Jesus, and the Holy Ghost.
Ndio. Ndio. Come on.
And all these three are together.
Ndio.
So don't tell me that Jesus didn't know Judah.
Come on, mama.
He knew Judah before the foundation of earth.
Come on. Jesus.
Actually, the Bible says Jesus Wakati anawachagua wanafunzi wake, alikuwa waliomba.
Sonda la baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unaona sisi wengine wachungaji tunakurupuka tu, mtu amekuonyesha mapenzi unamweka kwenye uongozi, alafu baadaye anakuja kuletea uharo wa ajabu.
In the name of Jesus. Come on. Come on.
Lakini Yesu wakati anachagua wale watu, he knew them.
Tusaidie Yesu. Ha.
And he knew even the one that is enemy alikuwa pale for the glory of God.
Jesus. Jesus.
Many things we do today, evil, right, wrong, many things we do is for the glory of God.
Come on. Ndio. Hallelujah.
Even your enemy is for the glory of God.
Glory to Jesus.
When you see a man or woman ambaye alikuwa anapenda Mungu akabadilika, sometimes Mungu analao ili kuteach watu wengine.
Ndio. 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 Come on.
Leo tunamsoma Samsoni.
Ndio.
Kila tukimsoma Samsoni tunapata maonyo. Kuna kipindi unaweza kumsoma Samsoni na kumtafakari, unasikia nguvu zinakuishia.
Jesus. Jesus.
Kitu kimoja ambacho naweza nikawatia moyo watu wa Mungu, usikubali Mungu akutumie wewe kama mfano.
Mungu tusaidie.
Kwa sababu Mungu akikutumia wewe kama mfano, hata kuchapa chip chip, atahakikisha amekutoa mpaka nyongo ya mwisho.
Jesus.
Kwa nini?
Na
Ili watu wengine wakikuangalia wanasema, sitaki Mungu anifanye kama fulani.
come on.
Sitaki Mungu anifanye kama Samsoni.
Come on.
Mimi sitaki kuwa Yuda, maana nikiwa Yuda nitajinyonga mimi mwenyewe.
Come on.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Jesus.
Wewe ukiwa ni Yuda kwa watu wa Mungu, wewe ukiwa ni Yuda kwa wachungaji, wewe ukiwa mnafiki, ujue siku moja utajinyonga.
Jesus. Jesus. Come on.
Kwa nini? Kwa sababu is a law of the spirit.
Sekendela mama dada baba basu.
When you go against the people of God, when you go against the work of God, when you go, people will see you, people will come to your funeral.
Jesus, Jesus, Jesus. Tusaidie Yesu. Hodabasa. Tusaidie Yesu.
Why? Because when Jesus died on the cross, he wasn't playing.
Jesus, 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 Jesus.
When Jesus was dying on the cross, he wasn't playing.
Jesus, Jesus, Jesus.
He wasn't playing with your mama. He wasn't playing with your father.
Come on.
He wasn't playing with anything of yours.
Come on, come on. Come on, come on. Glory, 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 glory.
He wasn't playing with your kids. He was very serious.
Jesus. Glory to Jesus.
So when we walk with God, when we get warnings from God, not from people, from God.
Come on. Come on. Come on. Come on.
And sometimes the people that you love, they'll warn you.
Jesus. Come on.
And you walk around and say, look at them.
Come on.
But I'm telling you, the day of the yourself is coming.
Mungu tusaidie, tusaidie, tusaidie.
Oh,
Utajinyonga mwenyewe ukiwa Yuda kwenye maisha ya watu.
Jesus, Katabande Shataya. My goodness.
Unatembea, unawageuka, unafanya mambo kwa siri chini chini, kama Yuda alivyokuwa anafanya mambo kwa chini chini.
Jesus. Oh, Mandabakasata. Yetelekeseteya.
Oh, ikafikia mahali enough was enough, yeye mwenyewe Yuda akajinyonga.
Makataya ndobokusha. Ay. I'm telling you. Oh.
Angalia sana, anapenda kukutia moyo hata wewe ambaye umeconnect na Yuda alafu hujui. Kaa ndani ya Bwana, ishi ndani ya Mungu. Huyo ambaye ameconnect kukumaliza wewe atakwenda yeye mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus. Unajua, the other day, I was reading about the works of the devil.
Sokanda la Baba, kwa jina la Yesu. Jesus.
And then nikafika sehemu nikawa nasoma activity of demons.
Hallelujah. Sokana.
Kazi ambazo demons wanafanya.
Ndio.
Unajua sisi watu wa Mungu kitu kimoja hatujui.
Mungu tusaidie.
Tunajifunza tu kukemea kemea.
Mungu tusaidie.
Hatujui kama vitu vingine huwezi kuviondoa kwa kukemea.
Mungu tusaidie.
Kuna magonjwa yanayowapata watu kwa sababu ni demon activities.
Jesus.
Kuna magonjwa yanayowapata watu because it's demon activities. And sometimes unaweza kuwa unaumwa unaenda hospitali hawapati ugonjwa. Na wakati mwingine unaumwa na unaenda hospitali unapata ugonjwa. Biblia inasema kwamba kuna kula chakula cha Bwana, meza ya Bwana, sacrament, kuitumia.
Ndio.
Why you know that you are doing something that is not right?
Jesus.
The Bible talks about you kill yourself.
Jesus.
Anasema kwamba there are people ambao walikuwa wanatumia sacrament vibaya and now wamekufa.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Wamekufa prematurely.
Jesus tusaidie.
Wamekufa prematurely.
Premature. Kabla ya wakati wao.
And the Biblia inasema na wengine wao wanaumwa.
Ha, Jesus tusaidie mtakatifu.
Wengine wao wanafanya nini?
Wanaumwa.
Wanaumwa.
Come on.
Unajua kwa nini wanaumwa? Kwa sababu wana mchezo wa kugusa vitu vya Mungu na kwenda kinyume na Mungu.
Jesus.
Wa kugusa vitu vya Mungu na kwenda kinyume na Mungu.
Tusaidie mtakatifu.
Afadhali uviache kabisa vya Mungu, uende ukajidigi huko, umalize, ukimaliza unarudi.
Jesus. Jesus.
Kwa sababu you bring confusion in the body of Christ. They don't, they ask them, who are you?
Tusaidie Yesu.
And then at the end of your life, tunaongea kama mzaa. Mimi, I'm talking the word of God. When you read the word of God, it will tell you this thing.
Jesus tusaidie. Come on.
The end of it, itakuja disease ikukumute.
Come on.
And then people will lay hands on you, you won't be healed.
Tusaidie Yesu.
Kwa nini?
Jesus.
Kwa sababu it will not be a natural disease.
Come on.
It will be a demonic disease ambayo Mungu anakuwa ameiruhusu.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo lazima, hata kama we don't have the fear of God, fear of God, you have to train yourself.
Come on.
If you won't train yourself, God will train you.
Tusaidie mtakatifu. Come on.
So Mungu atusaidie. Kwa hiyo Samsoni akajihuku.
Jesus.
Endelea, Pastor.
Nataka tumalize na wewe kama umeingia hujashare kwenye Facebook, if you have not shared on Facebook, please share on Facebook.
Jesus.
If you have not invited friends, karibisha marafiki. Kuna mtu ambaye rafiki yako ameconnect na mchumba lakini hajui kwamba huyo mchumba atammaliza.
Jesus. Jesus.
Kuna mtu ambaye ameconnect na mwanaume au mwanamke, halafu yeye sio kwamba yuko interested na huyo mwanamume, yuko interested na benefits za huyo mwanaume.
Ndio. Ni kweli.
Kuna mtu unamjua na inawezekana wewe unayenisikiliza umeconnect na mwanaume au mwanamke, sio kwa sababu huyo mwanaume unamwamini, sio kwa sababu huyo mwanaume ndio umefika.
Jesus.
Umesubiri, umechoka, na kuna benefit ambazo huyo mwanaume au huyo mwanamke anazo, utazipata. Kwa hiyo you hang in there because of what you're going to gain, not because of a man.
Jesus.
It's a wrong motive, my brother. It's a wrong motive, my sister. Hiyo ni motive mbaya sana. Utajinyonga mwenyewe kwa jina la Yesu.
I'm telling you.
Afadhali ukamate Yesu. Afadhali ung'ang'anie Yesu. Yesu hawezi kukuangusha. Sikiliza, muda umeenda sana.
Ndio.
Tunajaribu kukuamsha usingizini. Delila hakujua kwamba yeye ndio atakuwa kila muuaji wa future ya Samsoni.
Jesus.
Lakini alipokuwa ameconnect na maadui wa Samsoni, akatumika kummaliza Samsoni. Ukiwa na rafiki akaconnect na maadui zako, you are done.
Gotta watch out. Gotta watch out. You gotta watch out. Hey, hey.
Ndiyo maana sisi ni waoga.
Ooh, gotta watch out.
Tukiwa na urafiki na wewe, tukasikia na una connect na watu ambao wanatafuta kutumaliza wewe, na kutia moyo, tutakukata tu taratibu bila shida tu.
Kwa sababu inakuwaga hivi, inakuwaga hivi, inakuwaga hivi.
Chop. Chop.
Watu wanakuwa hivi. Na I will be honest to you. I will be honest to you. I've been a father to you. I've been a mother to you. And I've done something that is not right.
Jesus.
Na wewe unajua watu ambao mimi wananimaliza.
Jesus. Jesus.
Why do you walk out of my life and go to the people that hate me, want to destroy me, to ask for advice?
Come on.
There's advice that you want to, you, my God. Kuna advice. Ngoja nikutafsirie vizuri. Pastor, nasikia moto.
She leso kandaba.
Mimi nimekuwa kwenye nyumba.
Tusaidie Yesu. Jesus.
I'll be more honest.
Jesus.
Nimelelewa na mama ambaye hakunizaa, lakini alinipenda.
Jesus. Jesus.
Lakini baba alikuwa ni baba yangu.
Jesus.
Leo naondoka nyumbani na kwenda kwenye mama ambao sio mama zangu,
Jesus. Come on.
na kwenda kwa baba ambaye sio baba yangu.
Come on.
Nikifika pale namwelezea, unajua nimekuja hapa kukuambia nina siri tu kidogo.
Jesus.
Unajua baba siku hizi ananifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Unaanza kumteta mama yako.
Unaanza kumteta mama yako na baba yako.
Jesus.
Na mimi nilikuwa nafikiria pale nyumbani hata natakiwa kuondoka tu.
Jesus.
Ondoka uone cha moto. Ondoka.
Kelenda masababa.
Kama wale ulioenda kuomba ushauri ndio wazazi wako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, Pastor, I have to say it. Na najua pastor ananigusa nisiseme.
Come on, mama.
But I'm a prophet.
Come on, mama.
Unajua prophet, we don't fear no nothing.
Jesus, Jesus.
Prophet, we are radhi kupoteza watu.
Jesus.
Prophet, we are radhi kutembea peke yetu.
Jesus.
Prophet are crazy under the sun.
Jesus.
Na waambie ni manabii tuko, yani akili zetu haziko vizuri.
Jesus.
Kwa sababu half of your mind is in heaven, half of your mind is on earth.
Jesus.
So let me continue. Samson alikuwa ameonywa mara nyingi sana.
Ha.
Itakuwa ni ajabu sana kwamba mtoto wangu Donis Junior humu ndani anafanya ushenzi, eti mimi naenda kumuomba baba mwingine aje kumuonya mtoto wangu.
Ha.
Ni vitu vya ajabu.
Jesus.
Mimi mwenye uchungu nisimuone. Alafu Donis aondoke aseme, unajua baba ananionea sana.
Come on. Jesus.
Mimi niliyemzaa toka kwenye tumbo langu. Ndivyo ambavyo tunawafanyaga watumishi wa Mungu.
Jesus. Come on.
Hilo haliwezi kupita kimya kimya.
Tusaidie Yesu.
Wale wote ambao walijulishwa, unajua mimi nampenda Mungu.
Jesus.
Wale wote wanaopita kwao na kuambia nimeonewa, nimeonewa, wale watashuhudia.
Come on.
Watasema truly you were wrong.
Jesus.
Truly you didn't do right.
Jesus.
So acha kujikusanyia mashahidi.
Come on.
Acha kujikusanyia watu, group la watu ambao litasaidia kuangalia upotevu wako.
Jesus. Tusaidie mtakatifu.
My God, my God.
Listen, tumesha kwenda saa 1 na dakika 10 na tumeshapiga 1 hour, more than an hour hapa.
Shataya ndo masu kumamande na shekepa. Jesus. My God, my God.
Lakini Bwana anakushitua wewe, lazima usikie neno hili, litakuokoa, litakuokoa, litakuokoa.
Woo! Hey,
Tunataka Mungu akulinde. Tunataka Mungu akuepushe.
Jesus.
Usiconnect na Delila, mtu mzuri ambaye moyo wake hauna ubaya, lakini yeye kwa sababu hana Mungu, hana roho wa Mungu, hana hofu ya Mungu, akaconnect na maadui ambao wanataka kukumaliza.
Uh-uh. Jesus.
Watakapojua siri za mambo yako, wamekumaliza, watakutangaza.
Kabisa.
Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu nakiita suicide kama kumtangaza mtu mambo yake mabaya online. Unasambaza mambo mabaya ya mtu, unamuassassinate hivi.
It's true.
Unakuja, unajua assassination ni dhambi mbele za Bwana. Sio lazima umuue mtu. Nisikilize hili neno, lazima pia ushare kwenye Facebook na uwakaribishe marafiki. Nisikilize, sio lazima umuue mtu. Ukimtangaza mabaya ukaua sifa zake, umemuua, umeassassinate, ni dhambi. Ni dhambi, ni dhambi, na hutafanikiwa. Hatufanikiwi kwa kuwa destroy wengine.
It's true.
Jamani, we do not become successful by destroying others.
Jesus can't do like that
It is God who brings success to our lives. I don't have to destroy you for me to become successful.
to get success.
I don't need to.
Uh-uh, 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 uh-uh.
I don't need to.
Mm-mm.
I do not need it. As a matter of fact, God will never help me to go higher if I'm destroying others. Bwana hawezi kunipandisha kama niko na waharibu wengine.
Ndio.
Mungu atusaidie. We have to stop. We have to stop.
It's true.
Tumeshaenda muda mrefu sana. We have to stop. We're going to come back again with this same story of Samson and Delilah. Ujue ni kwa nini Samsoni aliconnect. Ujue kwa nini Delilah alikubaliana na wale. Ujue wapi ambapo Samsoni alichemka alipofungua moyo wake.
Ah.
Ujue namna ya kuwanusa watu ambao
Acha kusema moyo wako kwa kila mtu.
wako watu maalum, na nasema hayo very carefully. Wako watu maalum ambao Bwana anakuletea kwenye maisha yako uweze kuwashirikisha, kwa sababu wanajibu la shida zako, wanajibu la matatizo yako, lakini sio kila mtu anajibu la matatizo yako.
Kweli.
Wengine wanakuja wamependeza vizuri, wanaongea vizuri, wamevaa suti, wananukia vizuri, wana maneno mazuri, wanaomba vizuri, wananena kwa lugha vizuri, ndachaka bababa, wanapiga vizuri sana, lakini ni watu hatari, watakufyeka.
Ala.
You don't share with everybody. Wewe unakwenda kuomba ushauri mahali, lakini hujui kwamba unakwenda kufungua moyo wako mahali ambapo hujamuuliza Bwana. Hata kuwauliza watu lazima muulize Bwana kwanza.
Jesus. Kabisa.
Mungu atusaidie sana. Mungu akubariki, tunakupenda.
Love you so much. God bless you.
Jesus.
Amen. Amen.
Usiache kushare kwenye Facebook, share with everybody.
Glory to God.
Share on Facebook, watumie watu kwenye Messenger, weka kwenye email, tumia watu. Kuna watu lazima wewe uangalifu na mahusiano walionayo, wewe uangalifu na mahusiano, kwa sababu shetani mshtaki wao Ibilisi anatafuta namna ya kuwafyeka, na shetani huwa hatangazi dini.
Kabisa.
Shetani huwa hachezi, hatangazi dini, ndugu yangu, au nielewi, au nielewi. Shetani huwa hatangazi dini, lazima umuelewe na umfahamu vizuri. Mungu atubariki, Mungu akubariki na wewe. Asante kwa kujiunga na sisi leo.
Glory to Jesus.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Nnunu. Asante sana kwa moto ambao unauleta katika kipindi hiki.
Amen, Pastor. God bless you. Glory to God.
Ninakupenda kwa moyo wangu wote.
Oh, Pastor.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako mama.
Na mimi napenda.
Ninakupenda, nakupenda, nakupenda mpaka sijielewi, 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 sijielewi.
Haunifikii mimi, haunifikii mimi, Pastor. Haunifikii mimi.
Mungu akubariki sana mke wangu mzuri. Nakupenda sana.
Amen.
Napenda sana. Jamani, Mungu awabariki. Tunawapenda sana. Usiache kushare kwenye Facebook.
Jesus.
Usiache kushare kwenye Facebook. Waambie watu. Haleluya. Mungu akubariki. Tunakupenda sana, sana, sana.
Tutakwenda kuwaombea.
Haleluya.
Tutakwenda kuwaombea.
Kwenda kukuombea.
Yule ambaye amesikia mafundisho
Nakwenda kukuombea.
anahitaji kutubu mbele za Mungu.
Ndio.
Yule ambaye amesikia mafundisho na anahitaji kurepent, nenda kaombe msamaha watu uliowakosea.
Jesus. Jesus. Ndio.
Tafute mtumishi wa Mungu uliyemkosea na kumnenea mabaya, muombe msamaha, kwa sababu hiyo haitaenda bure.
Haleluya. Kwa jina.
Hata kama utakuwa unaingia chumbani na kuomba msamaha, that thing haitaweza kwenda bure, ina mapigo nyuma yake.
Jina. Haleluya. Maso.
Na wewe ambaye una feel unataka kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza, tutakwenda kukuombea na tutakwenda kuwaombea wote kwa ujumla, hata wale ambao wanahisi wana magonjwa ambayo magonjwa yako is not natural, is the power of the devil, witchcraft, Vitu vya namna hiyo.
Yes God. Yes God. Jesus. Yes God. Jesus. Jesus. Jesus.
We're going to pray for you so you can be free.
Hallelujah. Yes. Katika jina la Yesu.
Glory to Jesus.
Katika jina la Yesu.
Alabashata. Katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunawaombea watoto wako, wamelisikia neno, mioyo yao imekamatwa, hawataki kuendelea.
Ndiyo Bwana. Korabash. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa rabosha. Kwa jina la Yesu. Manda katika jina la Yesu.
Na kuna wengine wana urafiki na watu wengine, wamepata wachumba lakini hawajui mioyo yao.
Koriasha.
Leo katika jina la Yesu na kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, ninakusihi Baba, ukawatoe usingizini.
Malala bokorobo.
Fungua vilivyojificha, fungua siri zilizojificha, wafunulie kwa jina la Yesu Kristo.
Shelebeliandeleba. Koriarabaso. Malalabo riandeleba.
Hata wale ambao ni watu wazuri lakini wameconnect na watu wabaya, wafungue macho yao katika jina la Yesu Kristo.
Shelebelebo riababo. Korababariandeleberiakandeleba. Shodoboriandelebele bokorababa. Soko shadabo seke kababosha.
Tunawaombea ambao leo wanapenda kukupa maisha yao, wale ambao wanapenda kuokoka leo, tunawaweka mikononi mwako.
Katika jina la Yesu tunawaleta mikononi mwako katika jina la Yesu.
Wamependa kuyatoa maisha yao kwako Bwana Yesu, waangalie katika jina la Yesu, wasamehe dhambi zao, watakase mioyo yao, futa dhambi zao kama ulivyosema katika neno, na wala usizikumbuke tena katika jina la Yesu Kristo.
Hey, karabash. Oh, riababos. Katika jina la Yesu wafunike katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Waconnect na watumishi wa Mungu wa kweli, waconnect na watumishi wa Mungu wenye kukumbusha wewe katika jina la Yesu.
Sante Yesu, haleluya, katika jina la Yesu. Yes God, katika jina la Yesu, haleluya, in the name of Jesus, haleluya, kwa jina la Yesu, haleluya, haleluya, kwa jina la Yesu,
Pray for their purpose and their destiny, oh God. I pray, Father, that you reveal to them in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu tunamkemea shetani na kazi zake, tunamkemea shetani na mipango yake katika jina la Yesu. Na wale marafiki ambao wanao ambao sio wako Baba, tunaweka kichefuchefu katikati yao katika jina la Yesu.
haleluya. Nala baba baba sukande de boya zina na malabo kolo de bosh zelina mande de babo kulianda da baba baba sukuliande da bo mande de bosuki abakanda da baba, kwa jina la Yesu.
Marafiki wasio wa kweli tunaweka kichefuchefu cha kiroho katika jina la Yesu. Wakapokea ufahamu sasa, wakapokea kujua sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako inatutosha, neema yako inatutosha Bwana.
Yes God, yes Lord.
Tunaomba na kushukuru Mungu mwema.
Sante Mtakatifu, katika jina la Yesu, haleluya.
Amen, amen.
Mungu akubariki.
Hallelujah,
Tupigie simu, tutumie ujumbe. Namba yetu ni 614 260 2636.
hallelujah. Jesus,
Tuko katika nchi hii 1614 260 2636.
Jesus.
Mungu akubariki sana. Usiache kushare kwenye Facebook, usiache kuinvite friends wako wakaangalia kabla hatujamaliza. Ni muhimu sana. Tupo hapa tunaendelea kuabudu na lazima uwakaribishe marafiki zako wapate kulisikia neno hili. Hallelujah.
Hallelujah, glory to Jesus.
Akekho njengawe, akekho ongalinganiswa nawe makhathalaba, akekho ofana nawe.
Oh, hallelujah. Glory to your name, Jesus. Oh, hallelujah. Yesha, tunapenda kufanana na wewe.
Nkosi yami,
Yes God.
winkosi yamakhosi, akekho njengawe.
Tunapenda kufanana, ndio Bwana wa mabwana. Kerabosha, Mando bokoraba, shelebesa, koramande, elalamandu, shakaya mayaya.
Sithi bayede, sithi bayede, sithi bayede, sithi phakama, sithi phakama Jehova, Jehova Rafa, Jehova El Shaddai,
Oh, yes, God, yandarabashe, uri karabashoyaya, elalabasikelele mundi, korarabasikiandu, shakamaya, glabariandio, konamando robokorababase, oria baba basele labori ande labasia, ila labasuli lande labakuri ande rabase.
Yes God. Yes Lord.
Asante Bwana Yesu, asante kwa kusema na watu wako Bwana. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Tunakuheshimu na kukuogopa, kwa maana ni Mungu usiyezoelewa, ni Mungu usiyetaniwa.
Yes God. Hallelujah.
Korabasha,
Hallelujah. Thank you Jesus.
tunakupenda Bwana, tunakuheshimu.
uJehova,
Asante Bwana,
Hallelujah. Thank you Jesus.
asante Bwana. Glory to Jesus.
uJehova inqaba yethu,
Malaboko rababa.
Yes God.
She bababos.
dwala le
Hallelujah.
akafuni ngami, uyalezi
Hallelujah. Thank you Jesus.
uyalingelosi simphathe ngesandla.
Jesus.
uJehova,
Jesus.
Jesus.
There's a power in the name of Jesus.
uJehova usibekele,
Sokandala baba.
Healing in the name of Jesus.
Yes God.
Freedom in the name of Jesus.
usibekele mina,
What a powerful name we have been given.
Hallelujah.
akafuni
Hallelujah.
Hallelujah.
nami usimakade.
Jesus. Hallelujah. Kama shakama. Glory to Jesus.
Uyalindile ingelosi
Jesus.
My God, my God, my God.
simbambe ngesandla.
My God, my God, my God. Jehovah.
Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa,
My Jesus. Woo.
Hallelujah.
angikwesaba nina. Jehova mkhulu ongakimi,
Bones, my God, my God.
Inhlamvu
Ooh, mama.
Hallelujah.
yesolami
Gotta hold myself. I have to behave when
Hallelujah.
akafuni
Jesus.
I'm in front of TV, when I'm in front
ngami bo.
Hallelujah.
of Facebook Live, I gotta hold myself.
Jesus.
But if I've been allowed, I would have made noise and say, Jesus, the Savior of my life.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ah, what a sweet name we have, Jesus.
Glory, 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 glory.
Inhlamvu yesolami akafuni ngami
Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus. Woo.
uyalezile ingelosi, uyalile ingelosi, basingiphathe ngesandla.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Ngithe ngisehlane awungilingwa, yena waba nami umhlengi wami.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Jesus. Hallelujah.
Nawe ungamthatha
Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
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 akubi
Glory to your name, Jesus.
Hallelujah.
Worthy, worthy. You're so worthy.
Glory, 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 glory.
Jehovah.
We worship you.
What a mighty God we serve, people of God.
We worship you, mighty God.
What a mighty God.
Jehovah, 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 we love you.
Ah, ametulinda na mambo mengi.
Nobody else but you.
Ah, we gotta love him with all of our hearts.
Manda baba sukala baoyaba.
We gotta love him with everything we have.
Feel the anointing of the Holy Spirit.
Yes, yes, Jesus.
Sonda la manda baba ya kansa.
Hallelujah, hallelujah.
Magonjwa ya kansa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, manda.
Magonjwa ya kansa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama kuna ndugu yako ana kansa, if you have a family member who has cancer, in the name of Jesus, by fire we destroy that cancer.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunainyonga kwa jina la Yesu. Tunainyonga kwa jina la Yesu.
Every cancer cell, every cancer cell, every cancer cell, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, moto, tunaunguza kansa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaiharibu. Kalabasharabasoya. Hey, blood of Jesus. Go into your veins. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Magonjwa, magonjwa mwilini mwako, kisukari, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jesus. Kwa jina la Yesu.
Tunaitakasa damu yako.
Jesus.
Vidudu vya ukimwi, virusi vya ukimwi, virusi vya ukimwi, tunasafisha damu yako na damu ya Yesu.
Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tunasafisha damu yako na damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunasafisha damu yako na damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
We sanctify your blood.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
We sanctify your blood.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
We filter your blood.
Damu ya Yesu. Oh, yes, shekete maya.
We filter your blood. We filter your blood in the name of Jesus.
Damandio koma mama se. Mororosha kamaya.
In the name of Jesus. By fire, by fire, by the blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood.
Oraramazi dama kura mamaya sataya. Eh, shamakaya.
By the blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood.
Era da baba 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 sheke rimamandoro bokora baba yanda.
Sokondo yamanda baba.
Era da bozo koro yanda da baba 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 baba.
Bosola baba. In the name of Jesus.
Ishamaya.
Hallelujah.
Jesus.
Glory to Jesus.
Hey.
Glory to Jesus.
Jesus.
Glory to Jesus.
My God, my God.
Mungu akushike.
Ndio.
Mungu akulinde.
Kwa jina la Yesu.
Mungu alinde watoto wako.
Kwa jina la Yesu. Ombea watoto wa Mungu ndio.
Tunaombea watoto wako walio wagonjwa, watoto wako waliodanganywa.
Shakata bakotoboko tamanda. Kwa jina la Yesu.
Sondanda mama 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 ndadaboko.
Kwa jina la Yesu.
Yesu shika watoto wale.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu shika watoto.
Hey, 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 hey.
We pray for your children.
Kwa jina la Yesu.
We pray for your children in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Your children.
They will be head not the tail. Watakuwa kichwa wala sio mkia.
Osokandana mama mama. Be healed.
Kwa jina la Yesu.
Be healed. Be healed in the name of Jesus. Konda la baba.
Jesus.
Glory to Jesus.
Hapo ulipo say Jesus.
Jesus.
Say Jesus.
Jesus.
Unaposema Jesus anaponya watoto wako.
Jesus.
Ukisema Jesus analinda mume wako.
Jesus. Jesus.
Ukisema Jesus anamsaidia mama yako.
Jesus. Jesus.
The power of the name of Jesus, my God.
Jesus. Hallelujah. There's power in the blood of Jesus.
I feel fire.
There's anointing in the blood of Jesus.
Masotoya.
There's healing in the blood of Jesus.
Jesus.
We magnify your name.
Jesus.
We magnify your name.
Yesu anamponya mtoto aliyo ndani yako.
You are oh God, oh God.
La shakamandiosha.
There's fire. There's healing.
Hey!
There's healing in the blood of Jesus.
Walisema maneno mengi ya kwamba utazaa, lakini nasikia Bwana nasema utazaa.
There's healing in the blood of Jesus. There's healing in the blood of Jesus. There's healing in the blood of Jesus. There's healing in the blood of Jesus.
Jesus.
There's healing in the blood of Jesus.
Jesus. Say Jesus.
Be healed in the name of Jesus.
Say Jesus.
Ndoa yako, your marriage, your marriage, your marriage.
Ita Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Mwite Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Hallelujah.
Ola Glory to Jesus.
Glory to Jesus. Hallelujah.
Mandala bokuyaba. Hallelujah, Jesus. Sondalaba. Power in the blood of Jesus.
Oh, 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 oh. Hey, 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 hey.
Power in the blood of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Say hallelujah wherever you are.
Hallelujah.
Say hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah. Shout to the Lord.
Glory to Jesus. Give God the glory.
Shout to the Lord. Come on.
Give The glory, give God the glory.
Glory, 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 glory.
Piga magoti hapo ulipo. Say glory to Jesus.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Glory.
Glory to Jesus.
Sema glory.
Glory to Jesus. Glory.
Jesus.
Glory, glory, glory.
Glory. Hallelujah.
Glory, glory, glory.
Ay, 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 ay.
Glory, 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 glory.
Jesus. Jesus.
Glory, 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 glory.
When you say Jesus, angels wanna move.
Glory, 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 glory.
When you say Jesus, anakusaidia kazini.
Mandala baba sula boko.
When you say Jesus, anaponya watoto wako.
Zeli la mama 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 na boko. There's fire in this place today. It's an anointing.
When you say Jesus, when you call the name of Jesus, when you say Jesus, ah, yeah, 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 yeah.
Ola basakandalaba. Glory, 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 glory. Hallelujah.
When you say Jesus, don't worry about my cover.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Say Jesus.
Jesus.
Glory to God.
Jesus.
Hallelujah.
Jesus.
Yeah, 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 yeah.
Jesus. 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 Jesus.
Korabashataya.
Jesus. Jesus. Jesus.
Malarabakandere-oshaya.
There's healing in the blood of Jesus.
Oriadabasolomoho.
Be healed, be healed, be healed, be healed.
Malarabakandere-oshaya.
Be healed, be healed, be healed, be healed.
Eriadabasondidiosa. Kete rabababashe.
Be healed, be healed, be healed, be healed.
Malalabota.
Be healed, be healed. In the name of Jesus, we send fire wherever you are.
Yekelebendele-basula la mandeleba.
We send fire wherever you are.
Elalaboko-rabababasheke.
We send fire. We send fire, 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 fire.
Oriandarabababababashe. Malalabaridioselalaliosalalala. Fire! Healing to your bones. Healing to your marriage. In the name of Jesus.
Be healed, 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 be healed in the name of Jesus.
Hey, hallelujah. Hallelujah. Jesus.
Be delivered, be delivered, be delivered, be delivered.
Jesus. Hey, kwa jina la Yesu.
Your husband gotta come back.
Kwa jina la Yesu.
Your husband gotta come back home.
Kwa jina la Yesu.
Your husband got to come back home.
Your husband has to come back home.
Your husband got to come back home.
In the name of Jesus.
Your husband got to come back home. Your husband got to come back home. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
So kanda dama daboso.
Hallelujah.
In the name of Jesus. Your husband got to come back up.
Jesus ndio.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You got to be healed. You got to be healed.
Hallelujah. And you gotta believe. You gotta believe.
In the name of Jesus.
Mungu akisema you have to believe. When God say it, to receive it and run to that thing.
Hallelujah.
Because it will come to pass.
Sokandala mama mandabas.
In the name of Jesus.
Rebesulabadi. Reselina mama nalaboko.
Hallelujah.
Landa mama mama.
Yes, God. Yes, God.
I feel fire in this place.
Yes, God. Yes, God.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ah, come on, Jesus. Come on, Jesus. Come on, Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
God bless you.
I pray for my brother now who is sick of cancer, who has been diagnosed with cancer, and now he's in the hospital.
My God. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
There's the blood of Jesus that will purify your blood.
My God, my God.
I pray today in the name of Jesus. We pray in agreement today.
Malala baba baba. Manda.
We pray in agreement today. We pray in the agreement today.
Shekerebebeba. Malala la la la.
Be healed.
Kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
That cancer, we speak to that cancer. We speak to that cancer.
Tunaikausha.
We speak to that cancer.
Tunaikausha. Tunaikausha.
There's power in the blood of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
There's power in the blood of Jesus.
Tunaikausha hiyo kansa.
There's power in the blood of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunaikausha hiyo kansa kwa jina la Yesu.
Be healed. We filter your blood. We filter your blood.
Kwa jina la Yesu.
We filter your blood.
Kwa jina la Yesu. You will not die.
We filter your blood.
You will live.
You will not die in the name of Jesus.
You will not die. You will live in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Glory to Jesus.
Mandala Baba Sukalabo.
Hallelujah. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Glory. God bless you, people of God. God bless you.
Hallelujah.
The anointing of God is very contagious.
We got to go. We got to go.
If we continue, we gotta go.
We got to go. Sola manda mama
God bless you. God will love you now. We gotta go. Thank you, Jesus.
You have to share this on Facebook. You have to share with everybody.
Glory. Glory.
Somebody need to hear this prayer. Send it to them.
Glory, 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 glory.
They have to hear this prayer. The moment they hear this prayer, they are going to receive that healing in the name of Jesus.
Jesus.
Send this session to somebody who is sick. The moment they hear this prayer, God, the Spirit of God is going to touch them in the name of Jesus. So kandalaba.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Thank you, Father. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Mungu mwema, tunakupenda Mtakatifu.
Hallelujah. Hey. Shataya. Oh, Jesus.